Takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 1 wameambukizwa virusi vya corona kote duniani. Idadi hiyo ya maambukizi inasababisha wasiwasi mkubwa wakati dunia inachukua hatua kadhaa kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo hatari. Karibu watu 53,000 wamekufa na zaidi ya 210 kupona. Marekani ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani. Zaidi ya watu 1,000 wamekufa kutokana na corona nchini Marekani. Japo takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins zinasema kwamba watu milioni 1 wameambukizwa virusi hivyo, huenda idadi ni ya juu kuliko hiyo. Ilichukua mwezi mmoja na nusu kurekodi visa 10,000 vya maambukizi ya virusi hivyo, lakini maambukizi ya watu milioni 1 yamerekodiwa katika muda wa wiki moja. Karibu robo ya maambukizi yametokea Marekani, nusu ya idadi ya jumla ya maambukizi ikiripotiwa Ulaya. Maambukizi ya virusi vya corona yamesababisha athari zingine kadhaa. Jumla ya watu milioni 6.6 nchini Marekani wamesajiliwa katika orodha ya watu ambao hawana ajira katika muda wa wiki moja iliyopita. Zaidi ya watu 1160 wamekufa Marekani katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na corona. Spain imerekodi vifo vya watu 950 kwa siku moja, ikiwa ndiyo idadi ya juu zaidi Ulaya tangu mlipuko wa virusi hivyo ulipotokea. Idadi ya maambukizi Spain imeongezeka kwa asilimia 8. Wataalamu wanaamini kwamba maambukizi ya virusi hivyo yanakaribia kufika kilele chake na kwamba wanatarajia idadi ya watu wanaoambukizwa kuanza kupungua katika siku chache zijazo. Utawala wa Rais Donald Trump unataka watu kuvaa barakoa ili kuzuia maambukizi ya corona.
Well, I think they're going to be coming out with regulations on that.
Nadhani watakuwa wakitoa mwelekeo kuhusu hilo, na kama watu wanataka kufuata mwelekeo huo si sawa, lakini sidhani ni lazima kwa sababu watu hawataki kuvaa barakoa, lakini kama watu wanakataa kuzivaa, kama kufunika uso kwa kutumia nguo au vitambaa vya kawaida, wanaweza kufanya hivyo.
If people want to abide by it, frankly, I don't think they'll be mandatory because some people don't want to do that. But if people wanted, as an example on the masks, if people wanted to wear them, they can. If people wanted to use scarves, which they have, many people have them, they can. In many cases, the scarf is better. It's thicker. I mean, you can, if you, depending on the material, but it's thicker.
Kwa sasa nasema kwamba watu wanaweza kujiamulia wenyewe.
They can do that if they want.
Rais Donald Trump vilevile amesema Alhamisi kwamba alipimwa kwa mara ya pili na kwamba hajaambukizwa virusi hivyo hatari vya corona. Madaktari wake wanaripotiwa kutumia aina mpya ya vipimo iliyozinduliwa na maabara ya kampuni ya Abbott. Vipimo hivyo vinachukua muda wa dakika 5 kuonyesha matokeo.